Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Spika, pia tulienda kwenye mashauri ambayo yameshawahi kuamuliwa na bunge hili ambayo kauli zilitolewa ndani ya sehemu ya kuabudia. Tuliangalia pia shauri la Mheshimiwa Saidi Kubenea ambaye alikuwa mbunge katika bunge la 11, alitoa kauli za kudharau bunge akiwa kanisani. Kamati ilichunguza na kutoa mapendekezo kuhusu hatua za kuchukua. Mheshimiwa Spika, vitendo vya shahidi wakati wa usikilizaji wa shauri lake. Kamati ilifanya tathmini ya mwenendo na tabia ambazo shahidi alizionyesha mara alipofika kuhojiwa mbele ya kamati. Kamati ilishangazwa na vitendo alivyofanya na hivyo imeona kuwa ni shahidi ni mjeuri ambaye alileta dharau kwa kamati. Mheshimiwa Spika, tarehe 23 Agosti shahidi alifika mbele ya kamati. Alipokaribishwa kuketi kwenye kiti cha shahidi alikataa kwa kusema hawezi kukalia kiti hicho na akachukua kiti kingine. Kamati iliona sio shida ikamruhusu. Baada ya hapo kamati ilipomtaka azungumza alikataa kutumia kipaza sauti kilichokuwepo na kudai kibadilishwe. Kamati pia iliona ikidhi matakwa ya moyo wake ikambadilishia. Mheshimiwa Spika, kamati kama hiyo haitoshi, tarehe 25 Agosti 2021 shahidi alifika tena mbele ya kamati alipoitwa kuendelea kutoa ushahidi. Aliingia ndani ya ukumbi kama alivyotakiwa. Alipoelekezwa kuketi alikataa, akidai anapenda kuzungumza akiwa amesimama. Hata katika hili kamati iliona imvumilie. Mheshimiwa Spika, pamoja na vituko hivyo, ushahidi wa Mheshimiwa Josephat Gwajima hakutoa ushirikiano wa kuridhisha kwa sababu sehemu kubwa hakuwa akijibu maswali kama alivyoulizwa. Majibu yake kwa maswali hata yaliyokuwa ya kawaida, aling'ang'ania kueleza masuala ya imani yake na kusisitiza kuwa aliongea kama kiongozi wa kimataifa wa kanisa lake na hotuba zake zilisambaa duniani kote na sio Tanzania pekee. Zaidi ya hivyo, majibu yake yalijikita kwamba kamati haina mamlaka ya kuhoji mahubiri ya kanisani. Mheshimiwa Spika, kamati iliona kuwa shahidi hakuitendea haki kamati kwa vitendo alivyofanya. Kamati inaeleza hivyo kwa sababu shahidi anaelewa vyema utaratibu unaozingatiwa na kamati wakati wa kuendesha mashauri, kwa kuzingatia kuwa akiwa ni mjumbe wa kamati alikuwepo wakati kamati inapata mafunzo kuhusu masuala ya uendeshaji wa mashauri ya kamati. Maoni na mapendekezo ya jumla ya kamati kuhusu shauri hili. Mheshimiwa Spika, pamoja na kushughulikia swala la Mheshimiwa Josephat Gwajima, kamati imebaini masuala mbalimbali ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi ili kuhakikisha amani na utulivu wa nchi unaendelea kudumishwa. Kutokana na kauli mbalimbali anazozitoa Mheshimiwa Josephat Gwajima, kamati inashauri kama ifuatavyo. Kwanza, vyombo vya kisheria vifuatilie na kuchunguza mwenendo wa vitendo vya Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa kuwa vinaashiria uwepo wa jinai na uvunjifu wa amani na usalama wa nchi. Mbili, suala hili lishughulikiwe pia kwa mujibu wa sheria na maadili ya viongozi wa umma, lifikishwe kwenye chama anachotoka ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa maadili ya chama chake. Mheshimiwa Spika, huu ndio uchunguzi wa kamati kuhusu shauri linalomkabili Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Hivyo tunaomba bunge liutafakari na liuzingatie wakati wa kupitisha azimio la kuchukua hatua dhidi ya Mheshimiwa Gwajima. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, mwisho napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii kuwasilisha maoni ya kamati kwa niaba ya kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Napenda nitumie nafasi hii tena kukupongeza kwa dhati kwa jinsi unavyoongoza bunge hili ambalo ni chombo cha uwakilishi cha wananchi kusimamia na kushauri serikali ili kuhakikisha kuwa ustawi wa wananchi unakuwa ndio kipaumbele cha kwanza. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru wajumbe wa kamati ambao wameorodheshwa wote wako pale.
Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkisaidiana katika kuliendeleza bunge lako tukufu.
Twende kwenye azimio sasa.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kwenye azimio la kamati. Mheshimiwa Spika, azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya kauli za Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Imetolewa chini ya kifungu cha 33(1) cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo zilitungwa na Bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake. Na kwa kuwa mnamo tarehe 20 Agosti 21 Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasia ya kwanza a ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge aliagiza kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ikutane ili kufanya uchunguzi wa kauli za Mheshimiwa Joseph Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa nyakati tofauti tarehe 25, tarehe 1, tarehe 8 na tarehe 15 Agosti akiwa maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam alitoa kauli zilizonukuliwa katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii. Na kwa kuwa kauli zake zinalalamikiwa kuwa kwanza zinadhalilisha nafasi ya Bunge na kushusha heshima ya Bunge, wabunge na viongozi. B, zinachonganisha muhimili wa Bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, na Bunge na wananchi. Na che, zinaonesha dharau na kushusha heshima ya Bunge, shughuli za Bunge na uongozi wa Bunge. Na kwa kuwa kufuatia maelezo ya Mheshimiwa Spika, kamati ya haki na maadili na madaraka ya Bunge ilikutana kuanzia tarehe 23 Agosti, tarehe 27 Agosti na tarehe 30 Agosti hapa Dodoma kufanya uchunguzi wa shauri la Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Na kwa kuwa tarehe 23 na tarehe 25 Agosti 2021 Mheshimiwa Mathias Gwajima mbunge alifika mbele ya kamati na kuhojiwa kuhusiana na kauli alizotoa, na katika mahojiano Mheshimiwa Josephat Gwajima alikiri kuwa kauli zinazolalamikiwa ni za kweli na kwamba ndiye aliyetoa kauli hizo. Na kwa kuwa kamati ilifanya uchunguzi wa kina kuhusu kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima na kubaini kuwa kauli hizo zinazalisha nafasi ya mbunge, kushusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, vile vile zinachonganisha muhimili wa bunge dhidi ya serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi, zinaonesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge, na vinakiuka kifungu 26D na E cha sheria ya haki, kinga, madaraka ya bunge sura 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85 1G ya kanuni za bunge toleo la 2020. Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima akiwa mbele ya kamati hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau wala hakujutia kauli zake zinazolalamikiwa kuzidhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya bunge, kushusha hadhi ya wabunge na viongozi, kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi. Hivyo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa kanuni ya 61(1), 2 na 3 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2020 inalipa bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la bunge. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano ya bunge miwili mfululizo isipokuwa siku ya mwisho ya isipokuwa samahani Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Kwa hiyo basi bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe Adhabu ya kutohudhuria mikutano miwili mfululizo ya Bunge baada ya kupitisha kwa azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Mwenyekiti, endelea na utaratibu. Kama unasaidiwa au unaendelea mwenyewe. Haya, mtatuongoza.
Mheshimiwa Spika, hii ni taarifa ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuhusu uchunguzi wa tuhuma kuvunja haki za Bunge na kusema uongo zinazomkabili Mheshimiwa Jerry William Silaa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 4, 2 na 3 ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge lako tukufu, taarifa ya kamati kuhusu uchunguzi wa tuhuma zinazomhusu Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge kuhusu kuvunja haki za Bunge na kusema uongo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kukushukuru wewe binafsi kwa weledi, busara na hekima katika kuliongoza bunge letu kwa ufanisi mkubwa. Aidha, napenda kushukuru na kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika na wenyeviti wote wa bunge letu kwa wanavyokusaidia kutekeleza majukumu yako. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 20 Agosti 2021, kwa mamlaka ulionayo chini ya kanuni ya 4(1)(a) ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, uliagiza kamati yangu kukutana kwa ajili ya kuchunguza tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Jerry William Silaa na kutoa mapendekezo kuhusu hatua za kuchukuliwa. Kufuatia agizo lako, kamati ilikutana rasmi tarehe 24 Agosti 21, tarehe 26, tarehe 27 na tarehe 30 Agosti 2021 kwa ajili ya kushughulikia swala hilo. Mheshimiwa Spika, chimbuko la shauri. Shauri hili lilitokana na kauli zilizosambaa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii mnamo tarehe 23 Julai 2021 ikimnukuu Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge. Mheshimiwa huyu alinukuliwa wakati anazungumza na wananchi katika jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam kuwa mishahara ya wabunge haikatwi kodi. Kauli zake zilikuwa na maneno yafuatayo, naomba kumnukuu. Mimi nimeanza ubunge juzi mwaka jana mwezi wa 11. Kwa hiyo nimekuta hayo yanayosemwa, mengine yameshapitishwa tayari bungeni, na katika hili mimi niungane na Mheshimiwa wa Kinondoni Mheshimiwa Abbas Tarimba kwamba vikiliwa vya mwali na vya kungwi viliwe. B, ni wakati mwafaka sisi waheshimiwa wabunge ili tupate moral integrity, ili tupate uwezo wa kusimama mbele za watu kuwaambia walipe kodi na sisi tuanze kulipa kodi kwenye mishahara yetu. Hakuna sababu ya kuwa na wengine wanalipa wengine hawalipi. Ukisha kuwa hulipi unakosa ile nguvu ya kumwambia mwenzako alipe. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusoma hati ya wito, kamati ilianza kwa kujadili kauli zinazolalamikiwa katika shauri hilo. Mheshimiwa Abbas Tarimba mbunge ambaye ni mjumbe wa kamati hii alieleza kamati kwamba jina lake limetajwa katika kauli inayofanyiwa uchunguzi wa kamati, japokuwa alikana kuhusika na maelezo katika Twitter ambayo Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge alimnukuu kwamba yeye Mheshimiwa Tarimba aliyasema. Aliomba kamati kwamba misingi ya utendaji wa haki inamtaka ajitoe katika shauri hilo ili kuepuka kuonekana anaegemea upande wowote. Kamati iliona hoja ya Mheshimiwa Abbas Tarimba ni ya msingi, hivyo kamati iliridhia kujitoa kwake. Mheshimiwa Spika, kuwa kanuni ya 61 1 2 na 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2020 inalipa Bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la Bunge. Hivyo basi, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa asimamishwe kuhudhuria mikutano ya Bunge miwili mfululizo.
B. Aondolewe kwenye nafasi ya uwakilishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Afrika PAP. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Sasa unaweza kurudi kwenye kiti chako ili usikilize michango ya waheshimiwa wabunge. Kwanza niwashukuru sana wajumbe wa kamati hii ya maadili kwa kazi kubwa ambayo wameifanya wiki nzima hii. Wamekuwa wakihangaika na mambo haya mawili, na hata jana sio wamemaliza usiku saa ngapi. Umeona hata mwenyekiti anavyosoma usingizi na hata macho hayamweki sawa kwa sababu amekesha kwa ajili ya mambo haya. Kwa tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na poleni sana kwa yote.